Karibu sana James.
Asante sana my sister, habari za majukumu, familia?
Salama kabisa. Salama kabisa, tunashukuru Mungu.
Ndio.
Mimi ningependa uambie watazamaji wetu kwamba wewe ni nani, uweze kujiintroduce, watu waweze kujua wanazungumza na nani leo au wanamsikiliza nani leo.
Ah, okay, sawa. Kwanza nishukuru sana kwa kupata hii opportunity, nafasi hii ya adimu sana ya kuweza kuzungumza na nyinyi. Kwa majina naitwa Dr. James, ni mwalimu na mshauri wa masuala ya saikolojia, uchumba, ndoa, tendo la ndoa, ni certified sex therapist, lakini pia ni mkalimani pia wa lugha mbalimbali, ila uwanja ambao nimeuzoea kuchezea zaidi ni masuala ya sex therapy, na ni mtangazaji wa vipindi mbalimbali na semina mbalimbali. Kiufupi ndo hivyo.
Asante sana. Na hii sex therapy, unajua sisi nyumbani Tanzania bwana, tumekuwa kuna mambo tunayaweka chini ya carpet. Lakini hii sex therapy ina maana gani?
Ndio.
Kwa sababu watu wanaweza kuwa wanasema hey, wanazungumzia masuala ya matusi hapa. Swala la sex therapy unalizungumziaje?
Jambo la kwanza, sex therapy ni kwa nikizungumza kwa kitaalamu sana itakuwa sio labda sio wepesi sana kwa wasikilizaji wetu au watazamaji wetu kuweza kutuelewa, lakini kiufupi ni kama vile tunavyosema mshauri, lakini anakuwa ni mshauri ambaye amebobea kwenye upande wa tendo la ndoa kiujumla, masuala yote yanayohusu tendo la ndoa. Ni kama vile tunavyosema mtu ana msongo wa mawazo akaenda kwa mwanasaikolojia akakupa ushauri kuhusu msongo wa mawazo, ukazungumza naye kuhusu maisha yako, mambo unayoyapitia, alafu akakupatia ushauri wa kitaalamu. Ndivyo hivyo kwa upande wetu sisi ma sex therapist, mtu anapokuwa na matatizo mbalimbali kwenye upande wa tendo la ndoa anakuja kwetu au anawasiliana na sisi, tunazungumza na yeye, anatuambia matatizo yake, tunamsaidia kucreate safe place kwake yeye kuwa na uhuru wa kujieleza zaidi na kutuambia kile kinachomsibu. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa anapenda anataka ushauri but hataki umfahamu yeye ni nani, kwa sababu labda hana hiyo confidence ya kuruhusu wewe umfahamu. Kwa hiyo mtu kama huyo anataka umpatie ushauri kwa njia ya kimtandao ili usimfahamu yeye ni nani. Tunafanya hivyo. Kiufupi, kwa muda mfupi naweza nikasema ndo hivyo.
Okay. Na ni mtu wa umri gani ambaye anatakiwa kuamua kuingia kwenye kufahamu au kuhitaji ushauri, hizi consultations za mambo ya sex therapy?
Inategemeana sasa pia na inaendana pia na sheria za nchi, lakini ukisema kwamba ukifuata taaluma kama taaluma, nadhani kwamba kila mtu ambaye tayari anashiriki tendo la ndoa nadhani ni muhimu sana akapata ushauri huo. Lakini pia kuna ile tunayosema sex education. Ni muhimu pia hata mashuleni watu wakaanza kupata elimu, kwa sababu jambo moja au changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo katika kazi hizi ni kwamba unakuta kwamba watu wengi anaingia kwenye ndoa ni mtu mzima, lakini tendo la ndoa halijui, wakati tendo la ndoa ni moja kati ya kiungo muhimu sana kwenye ndoa, hakijui kile kitu. Watu wengi wanakichukulia tu ile kiutani utani tu, yani ile kihuni kihuni, they do not respect it, hawakiheshimu kile kitu. Kwa hiyo ukipatia thamani inakuwa ni vigumu sana. Sasa mtu unaenda kuingia kwenye ndoa na haufahamu kwamba tendo la ndoa ni sehemu ya ndoa au tendo la ndoa lenyewe haulifahamu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu nimeshakutana na couple nyingi sana ambao mtu anakuambia nimeolewa na huyu mtu, lakini kwa kweli mimi tendo la ndoa silipendi. Nimeolewa tu kwa sababu nyumbani wananisema sana, kwa sababu wale niliosoma nao wote wameshaolewa, kwa sababu hivi na hivi. Mimi nimeoa, lakini bwana, mimi masuala ya mapenzi ndio mimi sipendi. Kwani hakuna kingine tunaweza tukafanya tu mpaka tendo la ndoa? Kwa hiyo unagundua kwamba ni watu ambao wamekubali kuingia kwenye ndoa, lakini when it come kwa tendo la ndoa wana knowledge kidogo sana, na wana ufahamu mdogo sana kuhusu upande huo, na ndio maana watu wengi wanakosea, lakini wanaishia kujifariji kwamba hakuna mwalimu wa mapenzi, sijui nini na nini. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa kiufupi, naweza nikasema kila mtu ambaye ana umri unaokidhi kulingana na sheria ya nchi anayokaa, labda in general naweza nikasema kila mtu mwenye umri wa miaka 17 kwenda juu anafaa kumtafuta mtu wa therapy akamsaidia, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, ukiangalia upande wa wanaume, tafiti zinaonyesha 99% ya wanaume huwaga tunapofikia umri wa miaka 17 tayari tunakuwa tumesha athirika kwenye upande huo wa tendo la ndoa, kulingana kwamba tunapobale karibia kila mwanaume rijali anapitia kwenye hatua ya kupiga punyeto, kitu masturbation, kitu ambacho sio rahisi mwanaume akikwepe kile kitu, yeye hatua sio rahisi uikwepe. Lakini sasa kuna wale ambao inakuwa imepitiliza sasa, ambayo inakuwa sasa kama ni addiction, ambayo inaenda kuzalisha matatizo mengine, ndio anaenda kukutana na hayo masuala ya nguvu za kiume na vitu vingine hivi.
Okay, asante sana kwa darasa. Na ninaamini leo kuna topic ambayo umetuandalia ya kuja kuzungumza na sisi na vijana wengi wakapata kuelewa na kujifunza kupitia wewe. Kwa mimi nikukaribisha sasa tuanze.
Ndio. Kwa siku ya leo nataka tuwe na mada fupi tu yenye kichwa cha somo kinachosema Let's talk about sex. Tuzungumzie tendo la ndoa. Kumekuwepo na maswali mengi sana ambayo watu wanayauliza, wanataka kujua kuhusu tendo la ndoa, lakini sasa hawapati majibu kulingana na sababu zilizo nyingi. Sababu ya kwanza ni kwamba watu tunaamini sana elimu ya mtaani au maneno ya mtaani kuliko uhalisia wenyewe wa kitaalamu. Sababu ya pili, ukifuata masuala ya mitandaoni, sasa hivi jamii yetu inaamini ya kwamba mtu mwenye followers wengi ndo anayeongea ukweli. Unaweza ukawa unatoa elimu nzuri, unaelimisha watu, lakini kupata watu wa kufuatilia ile elimu unayoitoa ikawa ni shida, lakini ukawa unazungumzia umbea. As long as, chukua mfano rahisi, hili ni darasa tunalolitoa, lakini uangalia tangu tumeanza hii live session hapo na wasikilizaji 24. Ingalikuwa hii ni peji ya udaku, haijalishi mtu anazungumzia vitu vya hovyo kiasi gani, ungeliona hapo tayari kuna watu sijui elfu ngapi. Kwa changamoto ya pili ni kwamba watu tunaokota tu elimu mitandaoni, it doesn't matter ni ukweli au ni uongo, ili mradi aliyezungumza kile kitu, moja, ana umaarufu, mbili, ana followers wengi, basi hicho kitu kiko sahihi, kinafaa kwenda kwenye jamii. Na hapo ndo changamoto zinapoanzia. Kwa leo nitazungumzia baadhi ya maswali ambayo wasikilizaji wetu wengi na watazamaji wetu wengi wanapendeka kuyauliza, lakini ili tunogeshe, nataka hayo maswali uwe unaniambia swali then mimi nalijibu. Natumai huko kwako pia utakuwa na maswali ambayo watu wengi wanakuuliza.
Yeah, ndio ni kweli.
Ndio, nadhani kwa njia hiyo itapendeza zaidi.
Sawa. Okay, sawa.
Kwa hiyo na vile vile pia tuwaambie watazamaji wetu leo tutajitahidi kutumia lugha ambayo kila mtu ataisikia. Kwa hiyo kama utaona neno fulani limekuwa kali, tunaomba radhi, kwa sababu lengo ni kutaka kukuelimisha na kutaka uelewe vizuri sana, kwa sababu tukisema tutumie maneno ya kitaalamu kiundani, mwisho wa siku tutakuwa hatukufikishie elimu ambayo unatamani ikufikie.
Sawa, sawa.
So tuanze na swali lipi?
Tuanze na swala ngoja nitafute au nianze tu na swali namba 1.
Okay.
Yes, swali namba 1 lilikuwa linasema kwamba kuna wanawake wengi wanaenjoy foreplay, kissing, touching, ila linapokuja tendo wanaishia kupata maumivu, yaani hawaenjoy kabisa. Shida inakuwa ni nini?
Yaani umeuliza swali zuri sana my friend. Wanawake wengi wana enjoy foreplay, wana enjoy ile kugusana, ile kuchezeana, lakini inapokuja swala la intercourse, kwa lugha rahisi, swala la kujamiana, inapokuja swala la kumuingilia sasa ule mwanamke, ule mwanamke anakuwa tena haenjoy lile tendo, anaishia kupata maumivu. Sababu ziko nyingi, lakini sababu kuu zifuatazo. Jambo la kwanza ni utayari. Tendo la ndoa linahitaji utayari, sio tu kimwili, lakini pia kiakili. Hata kama mwanaume angalijitahidi kiasi gani kuweza kukuweka tayari katika swala zima la tendo la ndoa, kama yule mwanamke yeye mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe hajaamua kwamba leo nataka nifurahie hichi kitu, basi yule mwanamume anaweza kakesha siku nzima na hakuna kitakachotokea, hautaweza kufurahia ile tendo la ndoa, kwa sababu wanawake wengi tatizo lililopo kwamba wanafanya tendo la ndoa kwa kumridhisha mwenza wake, yaani imekuwa kama ni wajibu, imekuwa kama vile ni kazi, kama vile ni ajira. Lakini tendo la ndoa inatakiwa kuwa ni furaha baina ya watu wawili, kwa sababu tendo la ndoa ni tiba. Ndio maana kuna faida za kushiriki tendo la ndoa na kuna madhara ya kutokushiriki tendo la ndoa. Lakini sababu kuu ya pili inakuja ni maandalizi. Wanaume wengi hawajui maandalizi ya tendo la ndoa. Nitajaribu kuzungumzia maandalizi ya tendo la ndoa kiufupi sana, kwa sababu ni topic kubwa sana. Kitaalamu kuna aina 16 za maandalizi ya tendo la ndoa, lakini leo hii jamii nzima inajua kitu kimoja. Walio wengi wanajua maandalizi ya tendo la ndoa, unampapasa papasa mwanamke wako, unampatia busu, wale wanaojua deep kiss, unampatia deep kiss. Deep kiss kwa wasioelewa Kiingereza ni kumnyonya mate, yani pigana denda Waswahili wanasema. Unampatia deep kiss. Ukishampatia deep kiss anakuwa amemaliza tayari uume ukeni, wanaendelea na tendo. Sasa hapa mwanamme hakuwa tayari na mwanamke hakuwa tayari. Tatizo lingine linalokuja hapa ni kwamba mwanamke hisia zake ziko mbali sana, tofauti na mwanaume. Mwanamke wengi wanaenjoy foreplay, wanaenjoy sana ile maandalizi ya tendo la ndoa kwa sababu muda ule unaamsha hisia zake. Unapokuwa unaamsha hisia zake, lazima uelewe kitu kimoja: kila mwanamke ana body print yake. Nikisema body print kwamba mwili wa mwanamke una sehemu ambazo kuna hisia na sehemu ambazo hazina hisia. Kitaalamu mwili una body print 21. Kuna sehemu 21 kwenye mwili ambako kuna hisia, lakini pia kuna sehemu ambazo ziko 7 ambazo kwa mwanamke yeyote yule ukizigusa zile sehemu, hata kama alikuwa na tamani hamu, alikuwa na hamu ya tendo la ndoa wakati ule, hamu yote inaruka kabisa, inaondoka. Kama nilivyosema, somo hili ni refu sana, nitazungumzia kiufupi. Atakayehitaji kujua zaidi utanitafuta baadaye. Kwa hiyo la pili nimesema ni maandalizi ya tendo la ndoa. Wanaume wengi hawajui maandalizi ya tendo la ndoa. Maandalizi ya tendo la ndoa wanayojua ni kupapasa. Kupapasa sio mwisho wa maandalizi ya tendo la ndoa. Unatakiwa kuanza kumwandaa mwanamke wako kwanza kiakili. Unapomwandaa mwanamke wako kiakili, mazungumzo nazungumzia lugha zako ziwe nzuri. Jambo la pili, hata kizawadi. Kuna wanaume ambao yani unaenda kazini unarudi. Mwanamke anapohitaji zawadi hahitaji kwamba umnunulie gari umletee, hahitaji kwamba umjengee nyumba. Ukweli ni kwamba hata kama ungeweza kununua pipi hii ya shilingi 100 ukaja nayo ukafika nyumbani kwako ukaifungua ile pipi ukaiweka mdomoni mwako ukaimumunya, ukamwita mpenzi wako, bebi nimerudi, ukampatia busu, ukamwachia ile pipi mdomoni, hiyo siku ya kwanza atasema ah, huyu naye ndo amekosa cha kuniletea, kaniletea pipi. Ana ile ile pipi kishingo upande. Siku ya pili ni hivyo pia, kishingo upande. Ya tatu, ya nne, ya tano, wiki baada ya wiki, siku ukija bila ile pipi, ukija kwanza, cha kwanza kichwani mwake atafikiria kwamba huyu lazima niletee zawadi yoyote ile. Siku ukija bila ile pipi, anaikumbuka ile pipi. Kwa nini? Umeshatengeneza ile emotion, yaani kuna emotion pale ambayo imetengenezwa between wewe na yeye, kati yenu nyewe wawili, anajua mwenza wangu akijaga lazima niletee pipi. Ni kizawadi kidogo, lakini kinachoangalia sio ukubwa wa zawadi, ni ulichokizamiria. Ni kama kumwambia mke wangu, nimeleta hichi kidogo kwa sababu ndio uwezo wangu, ningelikuwa na kipato kikubwa basi ningeleta hata kikubwa. Lakini unakuta wanaume wengi wanakuja, anatoka kazini, anakuja na spidi zake zote, anakuja akilini mwake ameshafikiria kwamba nikifika nyumbani nataka kushiriki tendo la ndoa na mwanamke wangu. Ukifika nyumbani haujali yule mwanamke amekwisha kujiandaa, yuko tayari au hayuko tayari, haumuulizi siku yake imeenda vipi, haumuulizi chochote kile, unamvamia kwa sababu tu kwamba umeshamuoa. Yes, umemuoa, anatakiwa kupatia tendo la ndoa, lakini tendo la ndoa ni hiari. Ndio maana tafiti zinaonyesha kwamba 80% ya watu hata walioko kwenye ndoa wanaishia kubakana, kwa sababu unaposhiriki tendo la ndoa na mwanamke wako wakati yeye hayupo tayari, hiyo ni sawa na kumbaka, kwa sababu hakuwa tayari. Umelazimisha awe tayari kwa sababu nakizi haja zako. Jambo lingine ni kwamba tunazungumzia ni masuala ya lubricant, yani ule ute ukeni. Wanawake wanatofautiana, ndio maana Tunapozungumzia masuala ya tendo la ndoa, kuna zile staili za tendo la ndoa au sex position. Kila mwanamke mnene, mwembamba, mfupi, mrefu ana sex position zake zinazomfaa. Ndio maana kiujumla kwenye masuala ya sex therapy kiujumla sex position ziko 128. Lakini leo hii ukiwauliza watu wengi watakwambia, ukimuuliza mtu leo hii unafahamu sex position ngapi? Atakwambia nafahamu kifo cha mende, mbuzi kagoma kwenda, sijui na kulala chali. Kifo cha mende, mbuzi kagoma kwenda, basi. But in general ziko 128. Haimaanishi kwamba zile 128 zote zitumike kwa siku hiyo. Lengo kwamba ni kwamba kila mwanamke alivyo anakuwa na set zake zinazomfaa. Kila mwanamke huwa na sex position 15 ambazo zinaendana na yeye, kwa sababu ukitumia sex position tofauti kwa mtu tofauti, matokeo yake kwamba inaweza ikamsababishia aidha maumivu ya kwenye tendo la ndoa, maumivu ukeni, au asisikie hata raha ya kile unachokifanya. Ndio maana unakuta wengine wanasingizia kwamba ana maumbile madogo au mwanamke wake ana maumbile makubwa. Kingine wasichokifahamu ni kwamba ukubwa wa uume au udogo wa uume haudetermine kuenjoy kwa mwanamke kwenye tendo la ndoa. Kinachoamua mwanamke wako afurahie tendo la ndoa, kinachoamua ni unavyotumia uume wako, kile ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu alichokuumba nacho ndicho kitakachokusaidia, kwa sababu kitaalamu mwanamke huridhika kwenye tendo la ndoa kabla ya intercourse. Yaani mwanamke huwa ana enjoy kabla hata haujamuingilia kimwili, kabla hata uume wako haujagusa nyeti yake, anakuwa ameshakuwa tayari kuridhika. Ndio maana tunazungumza katika maandalizi ya tendo la ndoa, kuna zile tunazoita brushing. Brushing kwa Kiswahili wanaita katerero. Kuna wanaume leo hii akifika kwenye tendo la ndoa, anafanya tendo la ndoa dakika 2 ameshamaliza. Dakika 2. Usichokijua kwamba kwa muda huo mwanamke anahisi kama vile angepewa hata panga angekukata hicho kichwa, kwa sababu unamkera. There is nothing ambacho kinachomkera mwanamke kama vile alikuwa tayari kufurahia tendo la ndoa na wewe, akapanga muda wake, akaacha majukumu yake, mtoto wa watu akaoga, akajipamba, akajiweka sawa, alafu wewe unakuja unarashia rashia eti umemaliza. Hii inakuwa ni tatizo kubwa sana na kitu ambacho kinawakera wanawake. Lakini kingine kinachosababisha ni magonjwa, maambukizi ukeni. Mwanamke anapokuwa na maambukizi ukeni, wengi wanakuwa wanapata tatizo la muwasho. Matokeo yake kwamba akiingiliwa ukeni anapata maumivu, michubuko. Ndio maana anakuwa hafurahii intercourse. Ila ukimchezea chezea ana enjoy, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusisha tu hisia, hakihusishi kuingiliwa kimwili.
Okay. Asante sana. Sasa nakuja kwenye swali namba 2 ambalo linaendana kidogo na maelezo ambayo umeyatoa hapo. Wanasema kwamba kuna baadhi ya wanaume wanakuwa na bashasha kweli hadi unatamani kumpatia mzigo, ila ukimpa hawezi kufanya chochote.
Ndio.
Je, hii inakuwa kwa sababu gani?
Aha. Hawa ndio wale nilikuwa nazungumzia wanaokera na wanaosababisha wanaume wote, wadada mnakuwa na ile kauli kwamba wanaume wote baba yao ni mmoja. Hii kweli inakera sana. Nataka niwaambie wanaume wanaotusikiliza muda huu na wale watakaotutazama kupitia YouTube wafahamu kitu kifuatacho. Kukamia sana tendo la ndoa ni hatari mno. Pale mwanzo nilisema kwamba tendo la ndoa linaanzia kisaikolojia kabla ya kuja kimwili. Akili yako kichwani mwako unapoanza kusema leo nakutana na Anita, amekubali kunipa mzigo, tafanya hivi, tafanya vile, tafanya vile. Usichokijua ni kwamba kwenye ubongo wako unatoa taarifa kwenye mwili wako, kunakuwa kuna communication inayotokea. Kwa wanaume, korodani zile zinaanza kuandaa sperm, shahawa, kwa ajili ya lile tendo. Kwa hiyo lile tendo linakuwa limeshafanyika kichwani mwako. Sasa kwa sababu haukujiamini vya kutosha au umejiamini kupitiliza, matokeo yake sasa Huyu mwanaume anapoenda kukutana na yule mwanamke alafu akashindwa kufanya maandalizi ya tendo la ndoa, kitaalamu inasema hivi, ili kushiriki tendo la ndoa na mwanamke, mwanamke aweze kuenjoy lile tendo la ndoa, maandalizi ya tendo la ndoa yanatakiwa yawe sio chini ya dakika 25 hadi 30. Hayo ni maandalizi tu, yaani hapo intercourse haijaanza, kwa sababu kama nilivyosema awali, maandalizi ya tendo la ndoa kuna aina 16 za maandalizi ya tendo la ndoa, na katika hayo maandalizi yote hakuna maandalizi yenye kuchukua dakika 2. Ukizungumzia maandalizi yanatofautiana, ndo naenda kuna namna ya kumwandaa mwanamke kwenye upande wa chuchu zake, kuna namna ya kumwandaa mwanamke kwenye upande wa mapajani, kuna namna ya kumwandaa mwanamke kwenye upande wa ukeni. Yaani hivi vyote, kila kitu kina step zake, kwa sababu utakachokosea katika hivyo vyote, hiyo ndo changamoto nyingine iliyopo kwenye tendo la ndoa, my dear friend, ni kwamba kila utakachokifanya vibaya kinaenda kuwa ni madhara. Hakitaki uzidishe, hakitaki upungue. Yaani unatakiwa ukadirie kila kitu kiwe kipo kamili, la sivyo inaenda kuwa ni karaha badala ya raha. Kwa mfano, unakuta ni kwamba wanaume wengi linapokuja swala la maandalizi ya tendo la ndoa kwenye upande wa matiti, unakuta mwanamume anachukua yale matiti ya mwanamke anayanyonya kama vile kitoto kichanga kinanyonya maziwa. Yaani anaweza akanyonya mpaka zile chuchu zile zinakuwa nyekundu. Binti wa watu anaumia au mke wako anaumia, ila hawezi kukuambia, amekaa tu kimya. Ila ukweli ni kwamba wewe unahisi una enjoy, ila ukweli ni kwamba yeye haenjoy. Na hii inatokana na pia na wanaume tabia zao za kukopi na kupesti. Ukweli ni kwamba my friend, kuna wanawake ambao au wanaume anaenda kuangalia picha za ngono, video za ex, alafu anakopi vile alivyoviona kule, anakuja anataka kuviapply ndani ya ndoa yake. Seriously, haujui kwamba wale unaowaona kwenye picha za ex ni wanaigiza, wanakuwa na action, wanakuwa na cut, kitu ambacho hautokutana nacho kitandani kwako. Kwa hiyo kawaida mwanamke linapokuja swala la chuchu, kinachotakikana ni ile hisia zake hazipo kwenye titi lote. Hisia zinakuja kuhamia kwenye titi baadaye katikati ya tendo la ndoa, ila mwanzoni hisia zipo kwenye ile ncha ya chuchu, kile kincha kile kidogo. Na linapokuja swala la ile ncha, mara nyingi kitaalam, ili hisia patikane, inatakiwa iguswe kwa kutumia ncha ya ulimi, yani sio inyonywe ile ncha, ni kwa ncha ya ulimi inatakiwa ichezewe kidogo tu kile kiincha, ndio inao transmit hisia, ndio inasababisha hisia zinatembea zinaenda kwenye mwili wa mwanamke. Lakini pia likija swala la kupapasa, unakuta wanaume wengi inapokuja swala la kumpapasa mwanamke wake ni kama vile mtu anafanya hivi. Jamani, hii haileti hisia. There is nothing here. Unakera, unaboa. Hisia kwa wanaume ziko hapa kwenye mikono yetu, haziko kwenye kiganja hichi, zipo kwenye hizi incha za vidole hizi incha za vidole hapa mwanzoni mwanzoni. Na inapokuja kwenye mwili wa mwanamke, hisia hazipo mwili mzima, ni zipo kwenye ngozi yake kwa juu. Ndio maana ukitumia vifaa vya kitaalamu, ukiangalia ngozi ya binadamu utagundua kwamba umeshagaumia ukajichubua sehemu, unakutana na nyama nyeupe ndani kabla damu haijatoka. Hisia zinakuwa zimejificha kwenye ile layer ya nyama nyeupe ambayo tunasema ni hormone zimejaa mle. Sasa mwanaume na mwanamke ni kama vile hasi na chanya. Unapomshika zile hormone zinakimbia, moyo unaenda kasi. Moyo unapoenda kasi, unaenda mbio, ina maana damu ile inajipump kwa kasi. Damu inapojipump, matokeo yake moyo umeomba kusupply damu. Sasa moyo unaanza kusupply hisia, hormone. Moyo unaposupply zile hormone kwa wingi, inasababisha moyo kuchoka. Ile moyo kuchoka ndo unasema nimejisikia hisia. Hiyo ndio hisia inakuja. Kwa hiyo lazima wanaume wanatakiwa kujifunza umtouch mwanamke wako taratibu kwa kutumia hizi ncha za vidole, kama vile haumshiki, ni kwa taratibu. Lakini jambo la pili, kama kumshika kwa taratibu na kushinda, unaweza ukatumia kitana. Anyway, sijui nielezee hii kwa njia gani. Ukichukua kitana kile cha kuchania nywele cha aina yoyote ile, endapo ukifanikisha kile kitana, yale meno meno ya kitana, zile brush, ukazipitisha taratibu kwenye ngozi ya mwanamke wako upande hizo wa kifuani au mapajani, yani taratibu, very smoothly, taratibu, ni kama vile haukishiki, Umekidondoshia kwenye mwili, kazi yako tu ni kukivuta, kinamwamsha hisia kwa nguvu sana. Lakini kwa upande wa pili, kwa wale ambao hawana allergy ya maziwa, una uwezo wa kutumia maziwa, hasa maziwa ya strawberry. Kama mwenzako hana allergy, maziwa ya strawberry ya mgando yale huwaga yakiingia kwenye ngozi yanakuwa yananata, yanatengeneza mnato fulani. Ukimiminia yale maziwa kwenye mwili wa mwenza wako, yale ya mgando yale, alafu wewe mwanaume ukayalamba kwa kutumia incha ya ulimi wako. Narudia tena jamani, mwanamke huwa hapendi kurambarambwa mwili kwa kutumia ulimi wote mzima, unamjaza mate, unamkera. Tumia incha, hichi kiincha kidogo cha ulimi wako kuyalamba yale maziwa. Kulingana na ule mgando wa ule maziwa yananata kwenye ngozi yake, inavuta zile hormones, zinakuwa kama vile zinavutwa, ataamkwa na hisia za ajabu. Kingine anachoambiaga, hakuna mwanamke asiyejua kukata kiuno, ila ukataji wake kiuno inategemea na je, umemwandaa mpaka akapata hisia? Kwa sababu simwambie kwamba haujamwandaa mtu, nataka tu mtu akate hisia. Mwanamke anakuwa na aibu, lakini ukimwandaa akikolea, hiyo aibu yote inapotea. Mpaka akimaliza mchezo mwenyewe anajiuliza, hii hivi mimi ndo nimefanya hichi au alikuwa mtu mwingine ndo alikuwa anafanya haya mambo?
Okay.
Jambo la pili, wanaume wengi wanatakiwa waelewe kwamba kuna bao Waswahili, sijui nitumie lugha ya Kiswahili, lugha mtaani duniani. Kuna wanaume tunapenda kusemaga bao la kerere. Unapoanza tendo la ndoa, lile bao la kwanza tunapenda kulita kwamba la kerere, kwa sababu linakufanya linatoka mapema hata kabla haujamridhisha mwenza wako. Lakini hii inatokeana kulingana na maandalizi ya tendo la ndoa kutokuwa hafifu. Lengo la maandalizi ya tendo la ndoa, unatakiwa kumwandaa mwenza wako kabla ya intercourse. Mwanaume anatakiwa kuona manii ikitoka kwenye uume wake. Manii ikitoka kwenye uume wake, ndo hiyo bao la kelele linakuwa limetoka. Kwa hiyo unapoanza kuja kuanza tendo la ndoa intercourse, unaanza ukiwa tayari uko na nguvu. Lakini wanaume wengine wanashindwa kwa sababu uume ni kiumbe kipo hai, ni kiungo kilichopo hai. Uume una misuli 15 ambayo imegawanyika katika misuli mikuu mitatu. Ndio maana kitaalam mwanaume hata kama ukiwa na nguvu kiasi gani, hakuna mwanaume mwenye uwezo wa kupiga zaidi ya bao 3. Wale wanaojidanganyaga sio nikapiga bao 5, nikapiga 6, bro, hizo hazikuwa bao, ulikuwa unamchefua tu mtoto wa watu. Ukifuata maandalizi ya tendo la ndoa inavyotakikana, mwili wa mwanaume mwenye afya kamili una uwezo wa kuproduce bao 3 pekee, na kila bao moja ina maana katika uume wako msuli mmoja unalala ambao una misuli mingine midogo midogo mitano ndani yake. Sasa inakuwaje mwanaume anashindwa kurudia tendo? Wanaume wengi tunadhani kwamba uume ukisimama ina maana na wewe uko tayari kwa tendo la ndoa, jambo ambalo silo. Uume wako unaweza ukasimama ikawa tu labda ni misuli mitatu au minne au mitano ndio iliamka kwenye uume wako. Sasa ule ute unaotoka katika uke wa mwanamke una tabia ya kufanya uume kusinyaa au kulala. Ndio maana mwanaume yote yule akisha piss uume unalala. Sasa kama ulifanya maandalizi hafifu duni, ambao ikatokea labda misuli miwili mitatu tu ndio ilikuwa imeshaamka, ukashiriki tendo la ndoa na mwanamke wako, ukishakojoa tu uume wako unalala. Why? Kwa sababu ile misuli mingine yote uliyoiacha ile 10 iliyokuwa haijaamka haiwezi kaamka tena, kwa sababu inakuwa imeshaasiliwa tayari na glioros ambayo ni material ambayo yanayotoka kwenye uke wa mwanamke. Kwa hiyo wengine wanashindwa kumridhisha yule mwanamke aliyekupatia tendo la ndoa kwa sababu uliwahi kwa kielele chako ukashindwa kufanya maandalizi ya kutosha, umweke tayari na wewe pia akuweke tayari, ndio tendo la ndoa liende kutokea. Kwa sababu tafiti zinaonyesha 99% ya wanawake hawajawahi kufika kileleni. Yaani hawajawahi kufika kileleni, lakini 70% hawajui hata kileleni ni wapi. Wengi wamezoea tu kwamba akishiriki tendo la ndoa akijisikia utamu hiyo. No, utamu sio mwisho wa jambo hili. Mwisho ni kileleni. Mwanamke anatakiwa kukojoa, anatakiwa kukojoa vizuri kabisa, anakojoa. Lakini sasa wengi hawawezi kufikia hatua ile kwa sababu hakuna maandalizi sahihi ya tendo la ndoa. Lakini pia wanawake wao wenyewe naye anakuwa hajui mwili wake vizuri. Wanawake wengi hawajui mwili wake. Lazima ujue mwili wako ujue nini kinachotakikana, na uwe na ujasiri wa kumwambia mwanaume, nataka fanya hivi, fanya vile, sitaki hivi, nataka hivi. Mwambie, si anataka mzigo, kama hataki si anaacha.
Sasa wakiambiwa si ndio hivyo, wanaona kama vile wewe ni muuni.
Naam. Sasa hilo lingine linategemeana pia na mazoea. Ndio maana mimi nasema mazoea pia ya watu katika mahusiano huwaga inachangia. Mkiwa boyfriend and girlfriend, love language yenu ni nini? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano, unapozungumzia swala la tendo la ndoa, wanawake wengi na wanaume siku hizi tuna nidhamu ile ya uongo uongo. Mtu anajifanya kama vile hawezi kuongelea kitu hicho. At the same time, kile kitu ambacho unakikataa kukifanya wewe na mume wako au na mke wako ndicho unaenda kutafuta kwa malaya na kwa mchepuko huko nje. Ndio maana mimi nawashauri kitu kimoja, kama ukiwa na mwenza wako, mnapokuwa boyfriend and girlfriend, hii ni opportunity nzuri ya kuanza kutengeneza love language, lugha yenu ya mapenzi. Hakuna kitu kinachofanya mapenzi ya dumu kama vile watu wenye ujasiri na uhuru wa kuweza kuambizana mambo wazi wazi bila tatizo lolote lile. Yaani ukiwa na uwezo wa kuweza kumwambia mwenzio, mpenzi wangu, mimi wakati wa tendo la ndoa napendelea zaidi unavyofanya katerero kwa muda mrefu zaidi kuliko kukimbilia kuingiza uume ukeni. Mpenzi wangu, ukinifinyaga matiti huwa yanauma, sipendi. Mpenzi wangu, kitu fulani mimi hisia zangu. Kwani kuna shida gani kumwambia mpenzi wako kwamba mimi hisia zangu ziko mapajani, zipo kwenye matiti, ziko mgongoni, ziko kwenye makalio, ziko? Mwambie, si unataka. Ndio mimi naambiaga watu, kama una lengo la kuishi na huyo mwanaume mpaka unakufa au huyo mwanamke mpaka unakufa, unavyomficha kumwambia kitu kinachokupa raha, unataka nini? Do you want to be miserable for the rest of your life? Kwa sababu unapokataa kumwambia kitu kinachokupa raha, tafsiri yake ni kwamba unataka utakipata kwingine, au ndio hivyo ishi maisha yako yote unaishia kusikiaga tu raha ya tendo la ndoa, unaishiaga tu kuhadisia kwa mashosti wanahadisia.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo nataka wanawake wadada muwe na ujasiri wa kumwambia mwanaume, mume wangu, ukifanya hivi ndivyo unavyosikiaga raha, kinachonipa raha ni hivi, hebu fanya hivi, badilisha, tufanye position hii, fanya mama, that is your body, huo ni mwili wako, una haki na una maamuzi ya kufanya unachokitaka. Kwa hiyo ni haki yako.
Okay.
Matokeo yake ni kwamba usipoweza kuwa na ujasiri wa kuzungumza kile unachokitaka, utaishia tu ukisikia kwa mashosti, shosti yule kaka hey, kanishughulikia, yaani nimekojoa mpaka nikakojoa nikakojoa tena. Kinachokuja kwenye akili yako, ngoja na mimi nichepuke na ule kaka ili nipate hiyo raha. Mume wako anaweza kukupatia hiyo raha. Kama hauna ujasiri, haujui namna ya kuzungumza na mwenza wako, nitafute mimi, nitakufundisha njia sahihi. Kama haujui namna ya kuongea na mkeo, nitafute, nitakufundisha njia sahihi za kuongea naye. Tendo la ndoa sio tu starehe, ni starehe, ni tiba. Ndio maana ukilikosa una madhara mengi unayoyapata jamani.
Mm-hmm.
Swala linalofuata,
Sasa kabla sijaenda kwenye hayo madhara ya kukosa tendo la ndoa kwa mwanamke na mwanaume, kuna swali la hapa nimelipata, naomba tu ulijibu tu kwa ufupi kwa sababu limejitokeza tu.
ndio. Ndio,
Kuna mtu anauliza, anasema kama wanawake wote wanatakiwa wanataka maandalizi, ni kwa nini wanawake wanaojiuza sio lazima waandaliwe?
ndio.
Tena unakuta wako wet kabisa na wengine mpaka wanafika orgasm. Maanake mimi sio sex therapist, lakini hili swala naweza nikalijibu, lakini nahitaji wewe ulijibu.
Okay, ngoja nimjibu msikilizaji wetu au mtazamaji wetu hilo swali lake. Jibu ni kama ifuatavyo. Kama mnakumbuka mwanzo wa hili somo nilisema tendo la ndoa linaanzia akilini, linaanzia kichwani.
Kichwa.
Huyo mwanamke anayejiuza hajalazimishwa,
Yes.
anajua kuna mambo haya mawili, aidha awe tayari kushiriki tendo la ndoa hilo kwa hiari yake, Na endapo asipokuwa tayari, kitakachotokea ni michubuko ukeni, kwa sababu unaposhiriki tendo la ndoa na hauko tayari, ina maana akili yako ikashindwa kutoa ushirikiano kwa mwili wako. Matokeo yake kwamba via vyako vya uzazi, sehemu za siri hazitokuwa wet, na kukosekana kwa ule ute ukeni, kinachotokea ni mchubuko. Lakini swala la pili, unapozungumzia swala la orgasm, swala la kufika kileleni, sio kila mtu anayejua. Kama nilivyosema, wengi 99% hawajawahi kufika na 70% hawajui kileleni ni wapi. Kwa hiyo usije ukamsikia malaya analalamika akakwambia hapo hapo hiyo weka yote, ukadhani ehe, nimemfikisha kileleni. Hiyo sio kila anayepiga kelele amefika kileleni. Nitakuja kuleta somo nyingine ambalo litakuambia litakalo kufundisha dalili za kufika kileleni na mtu akifika kileleni inakuwaje.
Okay.
Cha kwanza ujue kwamba yule malaya ameridhia, ameshakubali. Lakini cha pili, ana motivation, na motivation yake ni pesa. She's not crying for you, she's crying for the money you are paying. Kwa hiyo ana sababu zake nyingi za kumfanya awe tayari. Kwanza yuko tayari kwa sababu amesharidhia na anajua asipokuwa tayari atapata michubuko mingi ukeni. Lakini jambo la pili, experience. Ndiyo, ile ni kazi yake, malaya wana experience na hiyo kazi. Lakini mwisho zaidi, ukishamlipa una uwezo wa kumwambia chochote kile tofauti na kumwambia mke wako. Ndio maana ukiwa na malaya utamwambia hebu tubadilishe staili, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Lakini ukifika nyumbani kwako unakuwa unajitafakari, hivi nikimwambia mke wangu fanya hivi au mume wangu nikimwambia fanya hivi ataniuliza nimejifunzia huo uhuni wapi? Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanashiriki tendo la ndoa kama vile, sijui nisemeje, kama vile watakatifu wako sehemu fulani wanaliogopa ogopa. Sasa mtu akienda kwa malaya anaenda akiwa na tayari ana fantasies kichwani mwake kwamba nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana pia unamwambia na anakuambia wazi kwamba mimi kwa pesa hii sifanyi hivi, sifanyi hivi, sifanyi vile, kwa pesa hii nafanya hivi, nafanya vile, nafanya vile. Lakini mke wako uliye naye ndani au mume wako unashindwa kumwambia unataka hivi, unataka vile, unataka hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku akili yetu, mindset, ina nafasi kubwa sana katika swala zima la tendo la ndoa. Lakini pia kingine ni malaya wengi wanatumia pia condom na wanatumia vilainishi vingine vinasababisha pia uke wake uwe wet. Haimaanishi kwamba uke wake umekuwa wet kwa sababu ya tendo la ndoa, kwa sababu ya maandalizi. Wengine wanatumia lubricant mbalimbali, vilainishi mbalimbali.
Okay.
Ndio,
Sasa hili suala la kukosa tendo kwa muda mrefu lina madhara gani kwa mwanamke na kwa mwanaume?
ndio.
Na je, wanawake kusumbuliwa na chunusi ni sababu ya kukosa tendo?
Yaani ukweli ni kwamba madhara yako mengi, lakini kuna yale ambayo yako in general, yako kwa upande wote, kwa pande zote mbili, na kuna ambayo yanakuwa yapo kwa upande mmoja tu. Kwa mfano ukiangalia tendo la ndoa kuna faida ya kwanza. Faida ya kwanza, unapokuwa haupati tendo la haushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu, you get more stressed, unapata stress nyingi. Faida moja wapo ya tendo la ndoa ni kuondoa stress kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kwa hiyo unapokuwa ushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu, jiandae na kujikuta kwamba unakuwa na stress sana. Lakini pia unaposhiriki tendo la ndoa mara kwa mara regularly, linakusaidia katika swala nzima la kulala vizuri, kusinzia vizuri. Kwa hiyo ukiacha kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu, utaanza kukosa pia usingizi, kulala vizuri pia. Lakini jambo la tatu tunasema ni kwamba ni kuhusu your blood pressure can spike. Unapokuwa ushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu, blood pressure yako pia nayo inaweza ikabadilika, kwa sababu tunaposhiriki tendo la ndoa unakuwa mwili unafanya mazoezi. Mazoezi yanayotokea kutokana na kufanya tendo la ndoa ni sawa na mazoezi yanayotokana na kwenda kuogelea baharini, kwamba viungo vyote vya mwili vinakuwa vina function kwa mpigo kwa pamoja.
Kwa hiyo kushiriki tendo la ndoa unakuwa unafanya kama vile mazoezi, damu inakuwa inafanya kazi sana, lakini mishipa ya mwili, mishipa ya moyo, kila kitu kinakuwa kina function, kinafanya kazi kwenye mfumo unaotakikana. Kwa hiyo uwezekano wa kuweza kupata mshtuko wa moyo au pressure unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo unapoacha kushiriki tendo la ndoa, uwezekano huo unakuwa ni rahisi sana.
Mhm.
Lakini pia kuna swala la afya. Unaposhiriki tendo la ndoa linaleta afya mwilini, kwa sababu miili yetu inategemea immune system zetu au kinga zile za mwili. Unaposhiriki tendo la ndoa, ndio maana kufika kileleni pia ni muhimu. Unapofika kileleni kwenye tendo la ndoa, kunakuwa kuna material yanakuwa released kwenye mwili wako. Yale material yanaenda kulisha immune system zako, kinga za mwili wako. Kwa hiyo mtu anayeshiriki tendo, ukiacha kushiriki tendo la ndoa, ina maana pia kinga za mwili wako zinakuwa dhaifu, zile immune system zinakuwa dhaifu kwa sababu hazipokei pia zile material ambazo ulitakiwa kuzipata kupitia orgasm. Na haswa yani ukiacha kushiriki tendo la ndoa na ukawa haufanyi masturbation pia, uwezekano pia unakuwa kwenye hatari ya kupata prostate cancer. Uwezekano wa kupata prostate cancer unakuwa mkubwa zaidi pale ambapo unapokuwa ushiriki tendo la ndoa.
Mhm. Okay.
Lakini pia unapokuwa haushiriki tendo la ndoa, utendaji kazi wako wa kawaida tu unapungua, unajikuta unakuwa mtu wa mahasira hasira. Kwa watoto wa kike ndio ile unakuta mtu ana mahasira hasira ambayo haelewi kitu kidogo tu, ana panic, jambo dogo ambalo linaweza likasuluhishwa kwa mazungumzo tu kawaida linageuka kuwa topic kubwa sana.
Okay. Oh, mbona kapotea tena jamani? Darasa linaingia liingia. Ah, okay, sawa, amerudi.
Mimi nakusikia.
Sawa. Mhm.
Okay.
Mhm.
Lakini pia unaposhindwa kushiriki tendo la ndoa kwa wanawake, kuna ile glow, kuna ile kuglow, sijui kwa Kiswahili nisemeje kuglow kwa Kiswahili,
Mhm. Mhm. Wanasema nuru, nuru ni nuru,
nuru au kung'aa,
kung'aa sijui.
sijui jamani tusameheane Kiswahili kigumu.
Mhm.
Okay, mwanamke anayeshiriki tendo la ndoa kuna kaurembo fulani, kuna kauzuri fulani anakuwa nako kanatokana na orgasm.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo inatokana na tendo la ndoa. Mwanamke akiacha, alafu ngozi zetu hizi, ngozi ya mwili huwa inazeeka, hii ngozi ya juu inajimenya yenyewe, sio lazima uone inavyojimenya.
Mhm. Mhm.
Unavyokuwa unaoga, ngozi iliyochoka inaweza ikatoka.
Mhm.
Sasa mwanamke anayeshiriki tendo la ndoa huwaga na nuru zaidi kuliko yule asiyeshiriki tendo la ndoa.
Mm. Mm.
Huwaga ni mchangamfu zaidi kuliko yule asiyeshiriki tendo la ndoa.
Mm.
Lakini pia ni muhimu sana mwanamke kushiriki tendo la ndoa na kufika kileleni, kwa sababu yako madhara ya mwanamke kupata hisia nyingi sana alafu asiweze kufika kileleni. Hisia zinapokuja kwenye mwili wa mwanamke zinajikusanya sehemu moja ukeni, kunakuwa kuna kamfuko kadogo sana hivi kama kagolori kadogo kanakuwa kanakaa na maji maji ukeni yaliyojikusanywa kutoka mwilini kulingana na hisia anazozipata.
Mm.
Yale maji maji ndio yale ambayo mwanamke wengine wakifika kileleni anakojoa yanaruka kama vile bomba la maji, lakini ule sio mkojo na hayanaga harufu, na hata yakimwagika kitandani ni kama dakika 5 tu yanakauka yenyewe na hayanaga harufu, kwa sababu ule sio mkojo, ni yanakuwa ni nyege zile, ni hisia zile.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yale maji yakibaki mle ukeni kwa muda mrefu sana yanatengeneza bakteria. Wale bakteria wanakuwa wanapenda kunywa sana yale maji ya ukeni, na yale maji ya ukeni bakteria wakianywa pia wanakunya mle mle, yani wanakula wanakunya mle mle. Hasa ile kunya mle ukeni ndio inaenda kuzalisha tatizo kubwa linalowakera wanaume wote duniani, mwanamke kuwa na harufu mbaya ukeni.
Mhm.
Yaani hakuna kitu kinachoondoa mudi ya tendo la ndoa kama hicho. Yaani dada yangu, hata kama ungelikuwa mzuri mpaka ukipita matrafiki wanadondoka. Mwanaume akikutana na wewe, yani wanaume we are very sensitive kwa harufu mbaya ukeni.
Mhm.
Yaani hakuna kitu kinachomuondoa Yani alafu inamwathiri mwanaume psychologically, anaweza akasikia ile harufu wiki nzima, yani hakuoni tena, haupo, lakini yeye ile harufu inaenda inakaa kwenye ubongo wake wiki nzima, yeye anasikia bado ile harufu. Ndio maana ni muhimu sana wanawake, ni muhimu sana kufanya usafi ukeni. Alafu usafi ukeni, msianze kuchomeka madude huko ukeni jamani. Kuna njia sahihi za kitaalamu, ukihitaji kuzijua nitakufundisha njia sahihi za kitaalamu za kufanya usafi ukeni, na kama una tatizo la harufu ukeni pia nitakusaidia kuondoa hilo tatizo, linaondoa ndani ya muda mchache sana. Kwa hiyo hiyo ndo faida na madhara kwa kiufupi.
Okay. Sawa. Swali lingine wanasema hivi, inasemekana wanaume wanaenjoy kwenda kinyume. Je, ni kwa nini na madhara ya kwenda au kuendewa kinyume ni yapi?
Okay. Jamani, jamani, jamani. Jambo la kwanza, sababu inayope
Nivae miwani. Nivae miwani.
Ngoja tuwajibu wasikilizaji wetu. Sababu ya kwanza, jamani, nawaita wasikilizaji kwa sababu nimezoea kuwa kwenye radio, kwa hiyo mnivumilie. Sababu ya kwanza inayopelekea wanaume wengi wanapenda kushiriki tendo la ndoa na wanawake kinyume na maumbile ni kwa sababu ya ile tightness. Ni kwa sababu kule kumebana. Kitendo cha kule nyuma kubana inasababisha wanaume wengi akishiriki tendo la ndoa na wewe, hata kama anakibamia kule nyuma, kile kibamia chake kinaonekana
Okay.
sio kibamia, kinaonekana mguu wa mtoto. Kwa hiyo sababu ya pili, ukijisaidia, mfumo ulioko kule ukeni wa kusaidia kusukuma kinyesi au kutoa kinyesi kule kunakuwa kunavuta na kunaachia. Sasa anaposhiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile, anapozigusa zile sehemu zikatekenyeka, yale marinda, kwa sababu kule ukeni kule kwenye makalio kuna mkunjo ambao kama marinda, nyama nyama ambao kama marinda, yanakuwa yanavuta na kuachia. Kwa hiyo inamsababishia mwanaume anapata raha zaidi. Lakini ile system ya kuvuta na kuachia hata ukeni ipo, ila watu wengi, wanawake wengi wamepoteza ile system kulingana na kwamba baadhi ya vitu wanavyovitumia vimeharibu ile system ukeni. Kwa hiyo pia naweza nikakupatia ushauri, pia nikakufundisha namna ya kurudisha ile system ukeni kwako. Ukiwa mwanamke akipata hisia, ukimwandaa vizuri wakati wa tendo la ndoa, unapomtomba mwanamke wako, kuna uwezo wa kuvuta na kuachia na ukaenjoy zaidi kuliko kinyume na maumbile. Kwa wanaume wengi wanapenda kinyume na maumbile kwa sababu kumebana sana kule, na ile kubana sana kunamfanya wana enjoy. Unaposema madhara ya kule ni kwamba unafahamu kule ni sehemu ambayo ya kutolea haja kubwa. Kwa hiyo kama ni sehemu ya kutolea haja kubwa, ina maana ni sehemu ambapo ina bakteria wengi kulingana na ule uchafu kukaa kule, na watu wengi, wanawake wengi hawajui namna ya kujisafisha kule nyuma. Unajua vingine tuna copy na kupesti kutoka ugaibuni. Tuna haswa hizi picha za video za X. Unaona picha za X wanashiriki na nyuma kinyume na maumbile, hata uchafu hauoni ule uchafu. Usichokijua ni kwamba kuna njia wanazozitumia kabla ya lile tendo, kuna njia za kujisafisha kule ukeni mpaka uchafu wote ule unatoka. Lakini sasa jambo la pili, madhara ya pili ni kwamba ni hatari sana kushiriki tendo la ndoa. Madhara yanakuja pale mwanaume ameshiriki tendo la ndoa nyuma, alafu ule ume wake anahamishia tena mbele. Ina maana anachukua wale bakteria kule nyuma anawahamishia kule mbele, jambo ambalo linaenda kutengeneza bakteria Candida ambao baadaye wanaenda kutengeneza fungus kule ukeni kwa mbele. Ndio maana wataalamu wengi wanawashauri wale ambao wanapenda sana kushiriki mapenzi kinyume na maumbile, wanawake ambao wanapenda kushiriki mapenzi kinyume na maumbile na wanaume zao, kama ni kondom mwenza wako anayoitumia, basi akitaka akiwa ametumia kinyume na maumbile, Ni bora ukaondoa ile kondomu ukavaa kondomu nyingine kabla hajahamia huko mbele, kwa sababu njia pekee ya wewe kuweza kupata maambukizi ni kuweza kuhamisha wale wadudu, kuwatoa kule mbele kuwapeleka, kuwatoa kule nyuma kuwapeleka kule mbele. Lakini jambo la pili ambalo watu wengi hawalijui, it is about ejaculation. Madhara mengi sana yanatokana na shahawa kukaa kule nyuma. Ndio maana akimaliza kushiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile, ni muhimu sana yule mwanamke akaenda kujisafisha, akachuchumaa kama vile mtu anaenda kunya chooni, akahakikisha hakuna hata tone ya shahawa iliyobaki kule nyuma, kwa sababu shahawa ikibaki kule nyuma alafu ikaja kukutana na bakteria wale wanaotokana na kinyesi, ile combination ndio inaanza kutengeneza bakteria kule nyuma kwenye makalio, baadaye kunaanza kuwasha, itching, itching si kuwasha
Mm. Ndio.
eh? Kunaanza, yes, kunaanza kuwasha. Kukianza kuwasha, wale bakteria wanatengeneza utandu katika yale marinda. Wakitengeneza utandu, kunakuwa kuna utelezi. Baadaye ule utelezi unaanza kusababisha ile mikunjo ya kule ndani inaanza kukunjuka. Sasa ile mikunjo kukunjuka, kazi ya ile mikunjo ndio inayokusaidia. Ndio maana ukipiga chafya kinyesi hakitoki, ukikohoa kinyesi hakitoki. Ukiwa safarini unaweza ukajisikia haja kubwa, ukaibana haja kubwa kutoka Dar es kutoka Morogoro mpaka Dar. Lakini sasa endapo ukiwa unashiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile, alafu haujisafishi, shahawa zikabaki kule ukeni, bakteria wakaingia kule, na haujui njia sahihi za kujisafisha na namna sahihi ya kuondoa hilo tatizo, matokeo yake sasa kule kunaporegea ndio ile inafika ile hatua ya kwamba unakuwa hauwezi kuzuia kubana choo kwa muda mrefu, hauwezi kukibana kulingana kwamba kule nyuma zile naniliu zile marinda zimeshakunjuka, ndio leo unaweza ukapiga chafya maji maji yakatoka ukeni.
Mm. Okay.
Lakini kwa wale walioko kwenye utandawazi wa nchi zilizoendelea, hilo ni jambo la kawaida, kwa sababu wenzetu wana elimu, wanajua namna sahihi ya kufanya hivyo vitu.
Mm.
Na haswa upande wa pili ni kwamba tatizo lingine la sisi Waswahili, Mswahili akishaonja mlango huo basi anahama, inageuka ndo kila siku kila siku kila siku.
Mm. Mm.
Mimi napataga watu wengi wananitafuta kabisa, nakwambia dokta, mume wangu alinishawishi nimpatie mapenzi kinyume na maumbile, tangu nimempatia alivyo test huko, basi tukishiriki tu, yani huku mbele amekuacha kumerudi kumebana. Sasa hivi ni kila akitaka ni nyuma tu, kila akitaka ni nyuma. Naogopa kumnyima kwa sababu ataniacha. Kwa hiyo mwisho wa siku nalazimika sasa kumfundisha tena yule mwanamke namna sahihi za kujisafisha na namna na atumie nini ili kama kuna maambukizi ambayo ameshapata tayari kule ya bakteria yaweze kuondoka. Lakini pia kuna kitu muhimu nilisahau kwenye swali lile lililopita kuhusu madhara ya kutokushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Mojawapo pia kwa wanawake, unapokuwa haushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu, siku ukishiriki tendo la ndoa unapata maumivu makali sana, lakini pia kupata hisia inakuwa ni shida kulingana kule ukeni kunakuwa kumebana, na kunapokuwa kumebana zile naniliu zinazo ule uteute ule ambao kazi yake ni kulainisha kule ukeni unakuwa umekauka pia, kwa sababu mwili huwa unaacha kuzalisha zile kuzizalisha zile as long as wewe hauzitumii, kwa sababu miili yetu ina respond kwa kile ambacho unachokihitaji wewe.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi ninachoweza kusema hicho kuhusu tendo la ndoa kinyume na maumbile.
Sawa. Kuna maswali machache hapa yamebaki. Swali lingine linasema hivi, siku hizi kumekuwa na ongezeko la sex toys.
Sawa.
Baadhi ya wanawake wameanza kutumia hizo mashine vibrators na kuendelea. Je, ni madhara gani yanaweza wapata katika via vya uzazi na ipi njia salama ya kumsaidia mwanamke ambaye haoni tena thamani ya tendo la ndoa na mwanaume na amechagua kutumia sex toys?
Yeah. Yaani mumesha tu replace.
Abe, umesema?
Nasema mumekwisha kutu replace.
Dunia inaenda kasi sana.
Yaani dunia ina spidi ya kilomita nyingi sana.
Okay. Jambo la kwanza na la muhimu la kuzingatia, dada zangu mnaotumia sex toy, ni kwanza ujue aina na ubora wa sex toy. Sex toy nyingi zinatengenezwa kwa material tofauti tofauti. Kwa hiyo ukitumia sex toy ambayo imetengenezwa kwa material mabaya, ile sex toy inaweza ikawa inapukuchika kule ukeni kwako, na matokeo yake yanakuja kuleta madhara ya kiafya. Kwa hiyo ni muhimu kwanza ukajua sex toy unayoitumia ni original au ni fake, kwa sababu siku hizi ukipita kwenye mitandao ya kijamii hata Instagram utakuta watu wengi wengi wanauza sex toy. Alafu dada zangu, hakunaga sex toy ya mtumba jamani, tafadhali nawaomba, nawasihi, yani hata kama una tatizo la unahitaji sex toy sana, hata kama unahitaji sana sex toy, please please usinunue sex toy za mtumba. Make kuna mdada mmoja nimeona posti zake Instagram, anazileta kabisa, unaziona za mtumba zimejaa kwenye maboksi, anamwaga, alafu anazisifia sijui mtumba mzuri kutoka Uturuki, na unakuta wadada wanamiminika kwenye comment. My dear, unajua huyo mtu aliyeitumiaga na magonjwa gani? Na je, alivyomaliza kuitumia unajua ilisafishwa kivipi? Ndiyo Queen John, mtumba ipo lakini ina madhara kiafya. Tafadhali, ni kosa kubwa sana kiafya kutumia sex toy ya mtumba, ni kosa kubwa mno. Sex toy ni kitu unachokiingiza ukeni kwako. Hebu imagine, haujui mtu aliyeitumia yuko wapi, anafanya nini, anaumwa haumwi, anakufa yuko hai, unachukua na unachomeka kule kule. Kwa hiyo jambo la kwanza ni utambue ubora wa sex toy. Sex toy ulio nayo imetengenezwa kwa material anyway. Mkiwa na maswali mengine ya private mtakuja kuniuliza WhatsApp, nitawaelekeza vizuri unaweza ukatumia sex toy za aina gani.
Okay.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni sex toy quality yake imetengenezwa kwa material gani. La pili ni sex toy sahihi kwa ajili yako. Sio kila sex toy inafaa kwa ajili ya maungo yako. Kuna mwingine unahitaji ka sex toy kadogo tu, lakini kwa sababu unafuata mkumbo, umeshaambiwa kwamba wanaume wenye uume mkubwa ndo wanaokupatia raha zaidi, unaenda unanunua li sex toy likubwa, unanunua inchi 6. Kumbe mzunguko wako wa ukeni, maskini ya Mungu, ni wa inchi 3. Unakaa kazi yako kuchokonoa na kusukuma kizazi, huna habari. Una enjoy ndio, lakini unajua kwa nini una enjoy? Una enjoy kwa sababu kichwani mwako ulikwisha kuamini kwamba hiki ndio kitakachokupatia raha. It does not mean kwamba ndicho kiko sahihi. Tafadhali na waombeni ufahamu sex toy sahihi kwa ajili yako. Fahamu sex toy. Jambo la tatu, lubricant, vilainishi. Ni muhimu sana kutambua ya kwamba kuna vilainishi maalum kwa ajili ya sex toy, na vile vilainishi pia navyo uviangalie expire date yake, uviangalie expire. Yani kama hauna uhakika na unakoenda kununua vilainishi vya sex toy yako, na kushauri ni bora tu ununue tu mafuta ya kawaida tu hata mafuta ya kawaida tu dukani ya naniliu yale wanaopaka watoto yale ya coconut, uyatumie kama lubricant, kwa sababu yale hayana madhara yoyote yale, kuliko kuchukua mafuta ambayo kita mtoto anakutumia kwenye Instagram eti tunapimisha, eti nimenunua kubwa lita 5 au lita 20 tunapimisha. Una uhakika amekorogea nini mle, akaongezea nini mle? Unaujua ime expire lini? Tafadhali jali afya yako, jali afya yako. Hakuna atakaye kuja kujali afya yako. Wale wanataka tu kutengeneza pesa, hivyo they don't care. Kwa hiyo Lazima ujue ni aina gani ya vilainishi. Ukitaka kujua nitakwambia baadaye aina gani ya vilainishi ambavyo ni bora na sahihi.
Okay.
Lakini pia jambo linalofuata, aina ya sex toy inayofaa kwako. Kila mtu ana aina ya sex toy anayoipenda, na ndio maana pia nazungumzia pointi muhimu kuliko zote ni swala la usafi, namna ya kusafisha sex toy. Sex toy unapomaliza kuitumia unatakiwa kuisafisha na kuisterilize ili siku tena ukiitumia iwe kama mpya. Jamani, kuisafisha sex toy yako. Sex toy ukishaitumia usiku huu unalala, yaani haitakiwi kulala vile, haitakiwi kulala haijasafishwa. Unatakiwa uisafishe siku, yani umemaliza kuitumia uisafishe, na ni vizuri zaidi ukiisafisha kwa maji yanayotiririka, sio maji unaweka kwenye beseni unaidumbukiza kwenye beseni kama muhogo. Unatakiwa uisafishe na maji yanayotiririka. Baada ya kuisafisha kwa maji yanayotiririka, unatakiwa uikaushe yale maji yakauke. Unatakiwa uwe na kitaulo chako maalum kwa ajili hiyo. Si ni starehe yako naitunza bwana. Lakini pia sehemu ya kuhifadhia, lazima uhifadhie sehemu nzuri, na kesho unapotaka kuitumia tena usichukue tu ukasema kwamba jana niliosha nikaikausha nikaweka pahali, ukachukua ukachomeka kule. No, uisafishe tena kabla hujaanza kuitumia. Kwa wenzetu walioendelea, kuna mpaka mashine za kusterilize sex toy zako ili zibaki safi, au kuna kibegi maalum cha umeme kina betri tatu. Kile kibegi ukishamaliza kuiosha sex toy yako, unaiweka ndani ya kile kibegi, unaichomeka kwenye umeme, kila chaja kama ile chaja ya simu. Kazi yake ina sterilize sex toy yako, inakuwa haina magonjwa, haina maambukizi yoyote wala bakteria wowote wale, inakuwa iko safi kabisa na salama. No. Alafu acha kuomba sex toy au kuazimana. Jamani, hiyo sio chumvi, sio gari, sio pikipiki. Dada zangu, msiazimane sex toy. Don't. Eti Mwajuma na sex toy, ngoja ni mwazime niitumie kama ikiwa tamu ninunue ya kwangu. Du! Unajua Mwajuma ametembea na wanaume wangapi? Kuazimana sex toy ina maana naona pitia wale wote aliowapitia, naona pitia. Sex toy yako ni siri yako, ni kitu chako, usimwazime mtu, usimpe mtu yeyote. It is for you. That is your privacy. Yaani kumwazima mtu sex toy ukatumia, sijui niifananishe na nini. Yaani sijui. Yaani dada zangu, usafi ni kitu muhimu. Usimwazime mtu sex toy yako katu katu. Katu. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi kuhusu masuala hayo ya sex toy au unataka kuagiza au kununua, utanitafuta pia, nitakusaidia.
Sawa.
Swali linalofuata.
Swali linalofuata linasema hivi, je, wanaume wanaotumia dawa za nguvu za kiume siku wakiacha wanaweza rudi nomo?
Leo wanaume mmetukamia kweli jamani. Inategemea na aina za dawa alizozitumia.
Ulivyosema kwenye dawa ulizotumia hapo hapo, amesema kwamba kwa wale wanaotumia konyagi wanachanganya pia na Red Bull. Kwa hiyo kuna dawa na kuna ambao wanatumia konyagi wanachanganya na Red Bull.
Okay. Hapo, yani hapo hapo hapo. Nataka nikusaidie kitu kimoja jamani, wanaume wenzangu. Hakuna pombe duniani na kusaidia kwenye tendo la ndoa haipo. Na kama ipo basi mimi nilifundishwa na profesa mjinga, maana hakufika kwenye hatua ya kunifundisha hicho kitu. Nimekaa chuoni miaka 6 nasoma tendo la ndoa as a sex therapist, Spain, Barcelona, St. Peter University. Miaka 6 jamani. Sikuwahi kufundishwa hata mara moja kwamba kuna hii pombe ukiinywa nguvu za kiume zinakuja. Haipo. Madhara mengi ya nguvu za kiume wanaume tulizonazo ni hapo kwenye ubongo wetu. We need to talk jamani, tunahitaji kuzungumza. Tuache kujificha. Wadada wanaishia kuzungumza matatizo yao, tunashindwa kuzungumza matatizo yetu. Matokeo yako kule, unaenda kule unaomba mechi, unashindwa. Ukishindwa mechi tunalaumiwa wote. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakunaga pombe yoyote ya kuongeza nguvu za kiume.
Vipo vyakula vya kuongeza nguvu za kiume, hakuna pombe. Ni kama vile watu wanavyosemaga Viagra. Viagra inachokusaidia tu ni kwa ajili ya ni ile nani yako tu ya mzunguko wa damu, sio kwamba inakufanya wewe uchelewe kukojoa. Inakusaidia tu mzunguko wa damu, mzee mzima asimame. Ziko dawa zilizothibitishwa na mamlaka za dawa kwa ajili ya matatizo ya nguvu za kiume, lakini wanaume wengi wenye matatizo ya nguvu za kiume ni matatizo ambayo yanaweza yakatatulika. Kuna wale ambao unakuta tatizo lake hawezi kurudia tendo la ndoa. Kuna wale ambao unakuta hawezi kurudia tendo la ndoa. Kuna wale wengine mdada wa watu anakupatia gari nazima katikati ya mzigo, yaani unatafuna mzigo katikati, pufu, uume unalala. Kuna wale wengine ukishapiga kimoja unadondoka upande wa pili, unakoroma wa kesho, huwezi ukarudia tena. Na kuna wale wengine uume kusimama ni shida. Kuna wale wengine unakosa hamu ya tendo la ndoa, unaisimama unaiboost boost, ikisimama tu kidogo tena imelala, unaiboost tena ikisimama tu kidogo imelala, na kwa tabu tupu, na inaleta aibu. Lakini haya yote yanatibika jamani, unapona, unapata ushauri tiba. Yamkini tena yawezekana hata tatizo lako hauhitaji dawa, labda tu nahitaji tu nikuelekeze kwa mandugu yangu, we fanya 1 2 3 basi. Kuna wengine ambao my dears, kuna wengine ambao hauhitaji dawa, lakini kwa sababu umesoma soma maposti mengi Instagram ukaambiwa sijui oh, dawa za kuleta nguvu za kiume. Sasa hivi kuna dawa kibao, mara sijui vumbi la Kongo, sijui vumbi la Tanga, sijui vumbi la wapi. Nonsense. Zipo dawa maalum kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, ziko dawa maalum kwa ajili ya kuongeza kama ni ukubwa au urefu wa uume. Alafu kingine, wanaume, kuna kitu kimoja mkiache, acheni suala la kuongeza urefu wa uume. Urefu wa uume hauna fact yoyote ile kwenye tendo la ndoa. Raha ya mwanamke kwenye tendo la ndoa, kwenye uke ni sehemu za juu, yaani ni kama sentimita 2 kutoka kwenye uke nje, sentimita 2 ndani ya uke ndo kuna sehemu zenye hisia zinazompatia hisia mwanamke. Sehemu ya ndani yenye kumpatia mwanamke hisia ni G-spot, na G-spot yenyewe unaweza, kuna style, ndio maana nilisema muda ule kwenye sex position, kuna sex position hata kama ungelikuwa na kaume kakibamia hivi, ukitumia hizo sex position utafikia G-spot ya mwanaume, ya mwanamke sorry, kwa sababu kuna position ukimwekea mwanamke uume uke unakuwa umetoka nje kidogo, unaufikia vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji ushauri, kama unahitaji tiba, nitafute nikushauri.
Sawa sawa. Swali la mwisho ni kwamba je, oral sex inasababisha kansa na yapi madhara ya kutumbukizwa vidole ukeni?
Okay. Swala la oral sex kusababisha kansa sio kweli, ili let be honest. Watu wengi ambao labda wale wasioongea Kiingereza anamaanisha yani kumnyonya mwenza wako mboo. Haisababishi kansa, ila inaweza ikasababisha bakteria na wale bakteria wakaja baadaye kuchangia tatizo hilo. Ndio maana kuna gonolea ya mdomoni, na ili hilo tatizo litokee ni yule mtu wako akiwa na vidonda mdomoni. Lakini pia kuna wale wanaume ambao wanakuwa na maambukizi kwenye shahawa. Mtu ana shahawa inanuka vibaya, hiyo pia ina madhara yake. Ndio maana naambia wanaume, mwanaume angalia pia shahawa yako, ichunguze shahawa yako. Shahawa ya mwanaume inatakiwa kuwa nyeupe kama maziwa, nyeupe kama maziwa, la kwanza. La pili, inatakiwa iwe nzito, nzito kama kamasi gumu, yaani kirushwa ukutani inatakiwa igande pale ukutani. Kama una shahawa ambayo unajua ukirusha pale ukutani inachuruzika kama maji, ndugu yangu, unaharibu watoto kwa kwenye korodani. Ina maana korodani zako zinapoteza joto, na lile joto la korodani ndo linalochunga zile mbegu zile. Kwa hiyo usipotatua matatizo yako ya upungufu wa nguvu za kiume, uwezo pia kutungisha mimba, sperm zako zinakosa nguvu. Lakini pia wanawake wasipoangalia madhara yao na matatizo ya maambukizi ya ukeni, mayai yenu yanakuwa yanapurukuchika, yanaregea, yanakuwa hayana nguvu pia. Kwa hiyo ukweli ni kwamba madhara mengi yanatokea kwenye oral sex kwa sababu wanawake wengi hawajui kunyonya uume. Unaweza ukanyonya uume na mwanamke mpaka ukalia machozi, yaani anakung'ata mpaka unahisi kama vile ni vita. Why? Kwa sababu wengi wanatumia meno. Hautakiwi kutumia meno. You just use your lips and your tongue.
Hilo somo tutalidadavua zaidi kwenye WhatsApp, na wana pia WhatsApp group pia itakuwepo.
Yeah. Yeah.
Ulisema kitu cha mwisho uliuliza kuhusu
Kutumbukizwa vidole.
yes, kutumbukizwa vidole, it depend, lakini kawaida hatutumii vidole vyote na havitakiwi kutumbukia. Kidole kinafanya kazi kwenye clitoris, kisimi, na hii nyama ya hapa, hii nyama ya kidole hii hapa ndio unatakiwa kurub, ndio unatakiwa kuitumia kuirabu kwenye kisimi taratibu taratibu. Lakini pia wanaume, kucha zako lazima ziwe zimekatwa kama hivi, wewe umekata kucha yako. Kwa hiyo inapokuja swala ya kidole, mara nyingi inakera kwa sababu unakuta watu wengi na makucha na mauchafu, alafu anaingiza kule na kupatia mabakteria. Usimruhusu mwanaume achomeke chomeke mavidole vyake ukeni kwako. Je, ni msafi na anajua anachokifanya? Ni kama linapokuja swala lile la kumnyonya mwanamke wako ukeni. Hakuna kitu kinachowapatia wanawake wengi raha. Wanawake wengi sana wanapenda kunyonya ukeni, lakini wanaume wengi hawajui kunyonya mwanamke ukeni. Unakuta anatumia lips nzima, anaichomeka kule ukeni. No, tumia ncha yako ya ulimi kunyonya kisimi. Clitoris ndio ina raha. Kwa wale wanawake waliokeketwa wale, unatumia zile pande, upande ule wa kushoto. Mwanamke akikeketwa, hisia zake, nyege zake zinahamia kwenye upande wa kushoto, mashavu ya uke upande wa kushoto, na kwa upande wa chini pia hapa hisia zinakuwa zimehamia pale.
Okay.
Ndio.
Sasa hapo ulipozungumzia kwamba kuna watu wanatoa shahawa ambazo zina harufu. Je, hawa watu wanasababisha maradhi kwa huyu mwanamke ambaye anakuwa amemwingilia?
Kama ile shahawa ikimuingilia, kwa sababu kawaida kila mwanamke ana bakteria ukeni. Yaani hata kama ungelikuwa msafi kiasi gani, bakteria wale hawawezi kuisha, kwa sababu kuna bakteria ambao ni wa kulinda ukeni. Mfano kama bakteria wanaoitwa Candidas, kazi yao ni kulinda ukeni, ila wakizidi kupitiliza wanaacha kazi ya ulinzi, wanaanza kuwa wanashambulia kule. Sasa ile shahawa ile yenye harufu mbaya ikiingia ukeni alafu kaacha kujisafisha, kuna wale wadada unalala, yani unashiriki tendo la ndoa alafu analala hajaoga, anaacha, asubuhi ndo anakuja kuoga. Kwa hiyo unakuta kule fermentation imesha, yani kama vile pombe iliyovundikwa kule, zimeshavundiwa kule ukeni, bakteria wanakutana kule, ndio inakuja kuwa na madhara na matatizo makubwa sana. Lakini it is very very good, ni muhimu sana ukishiriki tendo la ndoa, pale pale ukimaliza kushiriki tendo la ndoa unaenda unajisafisha, unaoga, unajiosha ili uondoe zile shahawa zilizokwama ukeni kwako. Ni muhimu sana ukajisafisha vizuri sana, na ukitumia maji yanayotiririka kama vile kile kibomba kidogo kile cha kuflash kile cha choo, unakifinya maji yanaingia ukeni, unajisafisha vizuri, inakuwa ni muhimu zaidi.
Okay, sawa.
Na pia kama una mwanaume pia ambaye anakuwa hananiliu, anakuwa ni uume wake unalala, yaani unataka kufanya tendo la ndoa na yeye, lakini akipiga kimoja hawezi kurudia. Ipo njia pia ya haraka haraka inayo react kwenye misuli ya mwanaume, kwa sababu wanaume wengi misuli yetu inazoofika kwa ajili ya kupiga punyeto. Wanaume wengi madhara walionao wanaambiwa wana tatizo la nguvu la kiume, lakini ni kwa sababu ulipiga punyeto. Mwanaume yote ambaye amekupiga punyeto anapitia hilo tatizo, huwezi ukadumu kwenye tendo la ndoa hata dakika 40. Kuna wanawake wengine mpaka uende dakika mpaka 55 ndo anakojoa. Sasa wewe unakuja unapiga dakika 5, unaharibu show nzima. Mwanamke ukichukua maji ya moto ukachukua kitambaa kalaini, kahandkerchief kalaini sana, kama kalaini kama vile manyoya, mfumo wa manyoya, ukakachovya kwenye maji ya moto ya uvuguvugu, alafu ukamfuta mume wako uume wakati ule amekojoa bao la kwanza, ukamfuta uume na kile kitambaa cha kwanza, ule uume wake hautolala, ngome inasimama hivi, anaanza tena muziki.
Sawa.
Kwa hiyo kwa wale wanaume ambao wako beyond repairing, kwamba hata ukitumia dawa saa haiwezi kukusaidia tena. Kwa hiyo ndio njia ya kijanja ambayo unaweza ukaona itumia kuweza kumfikisha mwanamke wako kileleni. Unafanya ile bao lako la kileleni likishatoka, mwanamke wako anachukua kile kitambaa cha maji ya vuguvugu cha moto, anakufuta nacho ukeni. Lile joto kwenye lina stimulate ile misuli yako ya ume, hailali, inabaki imesimama, unapiga tena bao lako lingine. Hii inakuwa ni kwa ajili ya emergency kwa wale ambao tena hawawezi tena kutibiwa, wako beyond repair.
Okay, sawa. Asante sana daktari, na sijui mwenyewe kama una jambo lolote ambalo ungetamani kulishare la mwisho kwa watu ambao wanatusikiliza.
La mwisho tu labda niwaambie kwa wale wanaohitaji ushauri wanaweza kanitafuta kwenye namba yangu ya WhatsApp ili niweze kuwapatia ushauri. Namba yangu ya WhatsApp ni 0692859756. Hii ni kwa ajili ya WhatsApp pekee. Unanitafuta kwenye WhatsApp, nitakupatia ushauri. Lakini pia huwa nafanya masuala ya teknolojia. Kuna wale dada ambao umejichanganya ukamtumia mwanaume picha zako za private. Jamani, tuacheni hilo swala. Acha kumtumia mwanamume picha zako za siri. Haujui siku mkibreak up ataamua nini. Kuna wale ambao umemtumia kwa bahati mbaya mwanaume umemtumia picha zako private na anakutishia nazo, unataka kuzifuta. Unaweza ukanitafuta nikakusaidia, kwa sababu pia nahusika pia na masuala ya teknolojia. Lakini pia unaweza ukaangalia kipindi changu cha TV kupitia Azam kila siku ya Jumamosi, Top Plus TV, kipindi cha Tech Technology, masuala ya teknolojia. Na unaweza ukanisikiliza pia kupitia Dadas EATV kila Alhamis, na pia kupitia Radio Times FM 101.5. Kwa hiyo ndo hivyo, ukitaka kunitafuta, ukitaka kunipata, nitashukuru, nitakusaidia ushauri, masuala hayo ya hacking, kila kitu unachokihitaji. Hicho ndo nachoweza kusema.
Asante, asante sana daktari, na asante sana kwa darasa lako kubwa ambalo umetupatia leo.
Asanteni sana.
Yaani leo kwa kweli tumewekwa nondo ndani ya nondo na inamhusu mwanamke kwa mwanaume. Kwa hiyo mimi niseme asante sana na kushukuru kwa muda wako na uwe na siku njema. Wapenzi wangu, alamsiki.
Asante.